Kwa kile lile taifa lile ni taifa ambalo hata ukisoma Yoshua 7:12 wana wa Israeli wamelaniwa. Vitatokea vipigo pale simulizi, Muisraeli Myahudi yule atakuja kujificha katika mjiti, ule mjiti utatamka maneno, ewe muumini njoo, Myahudi huyu hapa, huyu anakuja anamuua pale. Watapigwa wale simulizi, ile hekalu litabomoshwa bomoshwa kama Yesu alivyosema.
Sasa Ustazi Shafi bana, tumekuwa na mwendelezo kama siku tuseme sasa tunaenda kama siku ya 25 hivi 26 vita pale Mashariki ya Kati. Tumeona Israeli, tumeona Marekani wanashirikiana katika kumpiga Irani. Kumekuwa na maneno mengi mengi, wengine wakichambua kidini zaidi kwamba labda wale Israeli na Marekani wanaochukia Uislamu wanaipiga ile kwa kuwa ni jamhuri ya Kiislamu, wengine wakifikiria kuhusiana na siasa, wengine wakifikiria kuhusiana na uchumi, huku wengine tena ambao wapo upande wa Israeli wakisema kwamba lile ni taifa la Mungu, kwa hiyo wale wao wanajilinda kwa kuwa Iran anatengeneza mabomu ya nyuklia ambayo yatawashambulia. Kwa hiyo leo nikasema nisikie mtazamo wako kidogo, hata japo kwa dakika 25 hivi tunaweza tukaelewana.
Mimi mtazamo wangu kwamba siamini Israeli kwamba inapiga kwa sababu wao ni Wakristo, kwa sababu hata Netanyahu kama ulimsikia juzi alisema Yesu hana faida yoyote, kama ulisikia ile kauli. Sasa hii inaonyesha kwamba yule mtu hana dini hata kidogo, wanachotizama ni maslahi yao yanakwendaje, hawatazami upande wa dini ukoje. Kwa hiyo wao kila taifa litalojitokeza kwamba linaweza kujitawala kwa sheria watakazoamua wenyewe bila sheria za mabwana wakubwa, wao watalipiga vita kuhakikisha taifa hilo linadondoka ili sheria zao ndizo zifanyeje, zitawale. Kwa hiyo Uislamu ni sheria ambayo Mungu anataka watu wahukumiane kupitia sheria ya Qur'ani. Kwa hiyo Marekani na Mwisraeli atakapoona nchi yoyote labda inataka kuendesha kisheria nyingine zisizokuwa wao, basi wao wataipiga vita, haijalishi nchi hiyo ipo katika staili ya namna gani. Kwa sababu unapotazama leo Marekani, ukizungumza kwamba Marekani wa Kristo, lakini mbona Marekani ndio inahamasisha ushoga? Biblia inakubali ushoga? Sasa vipi hao watu wapeleke katika fungu hilo wakati Biblia inakataa ushoga? Kwa hiyo Marekani wao wako against na vimungu, sehemu yoyote atakaposema Mungu chochote wao watapinga, iwe ndani ya Biblia iwe ndani ya Qur'ani, wao watapinga tu. Na ndio maana kama Mungu amekataza ushoga, wao wanasema nchi inayokataa ushoga itakosa nini? Msaada. Kwa hiyo wao wanataka kuwa super power katika dunia. Lakini chengine, Waarabu ikifika mahala simulizi, wakiungana wakijitambua, watakuwa super power katika dunia na Marekani itakuwa haina chake. Kwa hiyo Marekani hapendi kuona nchi yoyote ambayo inakwenda kuwa super power katika dunia, na ndio maana hata Gaddafi alipojaribu kusema wa Afrika tuungane, wazungu wanachukua mali zetu, alishughulikiwa na wakaweka utawala wao pale Libya, na wao wanafanya mambo yao kama yanavyoenda. Muiraki Saddam Hussein alipokuja na staili yake alishughulikiwa, wakaweka utawala wao. Afghanistani walipotaka kuweka utawala wao wa Kiislamu unaopingana na wao walishughulikiwa. Na ndio maana unakuta baadhi ya nchi za Kiarabu zina Waislamu wengi, lakini hawana utawala wa nini? Wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu Marekani hapendi kufanya iko kitu aonekane kuna super power inakuja zaidi yake. Lakini taifa la Israeli kama Israeli, taifa limeundwa mwaka 1948, Wamarekani na Waingereza wamelitengeneza kwa usalama wa Mashariki ya Kati pale, kwamba lisitokee taifa likawa na nguvu pale likaja likawaharibia wao. Kwa hiyo Israeli ikaekwa pale kama ni watu ambao sasa wanakwenda kupambana na chochote kinachotokea pale Mashariki ya Kati, kwa sababu Waarabu ndio wamekuwa wengi pale, wasije wakaungana. Kwa hiyo Marekani anachofanya kumpiga Muirani sasa ni kutaka kumdondosha ule utawala wake, kisha ataweka utawala anaotaka mwenyewe, alafu bado atakuwa superpower katika dunia. Ndio anaogopa nyuklia za Irani, lakini Irani ukimsoma vizuri hawezi, hana nyuklia. Na ukimwona Muirani anaingia, Marekani anapigana na mtu alishamchunguza kwamba huyu hana iko kitu na nitampigaje. Sasa Marekani alimwambia Israeli apigane na Irani, akamwona Irani anatupa vitu vya nguvu sana, akastopisha ile vita kwamba huyu mtu anaweza akatupiga kweli. Akamchunguza ana nini anachokidai nacho. Alipoona kwamba ni dhaifu, akamwanzishia tena nini vita, kwamba mi naweza kumpiga yule saa yoyote. Lakini Muirani kumbe naye ameficha vitu alivyokuwa navyo. Kwa hiyo sasa anaanza kuvitoa naye anapiga.
Sasa tatizo lililokuwepo pale ni moja. Wakati Muirani anapigana, ukumbuke China hayuko vizuri na Marekani, ukumbuke Mrusi hayuko vizuri na Marekani. Kwa hiyo China na Urusi, Mchina hajaingia katika vita tuseme siku nyingi. Ana vitu amevitengeneza ambavyo anataka kujua uwezo wake vikoje. Kwa hiyo kuna wasiwasi Mchina na Urusi sasa wanafanya trial ya mabomu yao kupeleka pale kwa Irani. Ndio maana Irani anatamba sana, ana teknolojia ya hali ya juu sana. Kwa hiyo akipiga lile bomu Mchina anaona la, kumbe bomu langu lile linakwenda mbali, anapata kujua kwamba kipimo cha bomu lake alilotengeneza. Ndio maana ile vita imekuwa ngumu sana. Kuna siri za chini chini ambazo Mrusi na Mchina wanapiga pale, wanampa vifaa yule bwana. Ndio maana Marekani mpaka anafikiria kwamba alivyotarajia sivyo, hivi vitu huyu kavipata wapi? Lakini Mwirani ana teknolojia ambayo drones zake anaweza kutengeneza kwa dola 20,000, lakini wewe uweze kuzipiga zile inatakiwa si chini dola ya milioni sijui 30, sijui milioni 100, milioni 200. Kwa hiyo ana teknolojia ndogo sana ambayo ili kuidondosha sasa unatakiwa wewe una teknolojia kubwa sana. Kama juzi aliwapelekea maputo yale, wao wakahangaika na teknolojia kubwa kuyapiga yale maputo yale, kama unakumbuka.
Ndio.
Sasa Marekani anajiuliza teknolojia hii ndogo ambayo sisi inatugharimu sana, vipi akiirithisha Iraki?
Okay.
Vipi Saudia wakiikubali? Vipi Palestina wakiikubali? Vipi Afghanistani wakawa nayo? Vipi Oman, Dubai, Yemen? Ina maana super power ya Marekani itafanya nini sasa? Itakufa. Na kitendo hiko wao wapendi kukiona. Kwa hiyo taifa lolote ambalo litalokuja na sheria inayopingana na wao lazima wataipiga vita mpaka sheria zao ndo ziwe juu. Lakini hivi vita, amini usiamini, vitamalizika. Niliwahi kusema vitaisha, na vitaisha kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho ya dini, ukisoma Mathayo 24:1, Yesu alishatabiri akasema kwamba wanafunzi wake walikuwa wanamuonyesha yale majengo ya hekalu, akawaambia hamuyaoni haya, kwa maana halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 24:1, kama unaikumbuka simulizi.
Sawa sawa.
Yesu alisema haya maneno mazuri kabisa. Alipotoka faragani, wanafunzi wake wakamfuata, tuambie mambo hayo yatakuwa lini na ipi dalili ya kuja kwako na ya mwisho ya dunia? Akawaambia, mtasikia habari ya vita, tetesi za vita, njaa, mitetemeko, taifa litatoka kwenda kupigana na taifa jengine, ufalme utatoka kwenda kupigana na ufalme mwingine, lakini huo ni mwanzo tu, ule uchungu wenyewe bado. Kwa hivi vita unavyoviona bado mwisho, ni dalili tu kwamba ile Yesu aliyosema ya kiyama. Lakini kwetu sisi Waislamu, Mtume aligawanya dunia katika vipindi vya tano. Kipindi cha kwanza alisema kipindi cha manabii, ambapo kipindi kile watu wanachukua sheria moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akasema kuna kipindi kitakuja, kipindi cha khilafa kina Abubakari wake. Kuna kipindi kitakuja, kipindi cha wafalme watakaochanganya dini na siasa, ndo zile Ottomani, Abasia zinaifanya kuchanganya dini na siasa. Lakini kitakuja kipindi, Mtume akasema watakuwa wamiliki, yani wafalme majeuri, hawatochaka chochote zaidi ya vita. Ndio kipindi hiki sasa tulichokuwa nacho. Na wakiambiwa, bwana, mbona nyinyi mnafanya ufisadi? Sema sisi tutafanya wema, tunawapiga hawa magaidi hawa, wana silaha kali, tunaweka mtu wetu pale, amani fanyeje ipatikane. Lakini Mtume akasema kitakuja kipindi cha mwisho sasa cha ukhalifa. Kipindi hicho ndipo atazaliwa Mahadi kutoka Saudia pale Maka, ambaye atakuja, alafu pale Khurasani pale katika mji ule wa Irani ule atatokea Masihi Dajjali pale, yule Masihi Dajjali aliyetajwa yule atatokea pale, na pale Dameski Syria pale katika minara myeupe ndipo atakaposhuka Nabii Isa alayhi salamu au Yesu. Huyu ndio atayekuja kumuua Masihi Dajjali. Na Masihi Dajjali hatoingia Palestina pale, hatoingia Maka, hatoingia Madina. Kuna sehemu karibia nne hatofika. Kwa hiyo pale ndipo atapokuja kuuliwa Masihi Dajjali, na huo ndio utakuwa mwisho wa dunia kwa mujibu wa imani. Kwa hivi vita lazima viishe kwanza, kwa sababu bado wakati wake vitaisha, na baada ya kuisha hivi vita ndo vitakuja vita vingine, vitaanzia Palestina, vitakuja Syria, vitakuja na Saudia.
Okay.
Kwa hivi lazima viishe hivi vita, na hivi vita ukivitazama sana, japokuwa wanataka kuupiga Uislamu. Na kwa nini wanapiga Uislamu?
Wanapiga Uislamu kwa sababu hawataki Uislamu uwe super power katika dunia kupeleka sheria zao. Na hata Ukristo ukifika mahala kama utataka upande nao utapigwa vile vile na Waisraeli na Wamarekani. Na ndio unaposema hawa Waisraeli ni Wakristo, unapaswa kutuambia kama hawa ni Wakristo, mbona wanasema Yesu hana faida kwao?
Okay.
Tena hawataki hata kumsikia. Kwa hiyo wao wanataka usuper power, kwa sababu Uislamu ni dini kamili iliyokamilika ambayo Uislamu unaendesha maisha yake kupitia Qur'an. Hawataki kuona Qur'an inafanya nini sasa, inatawala katika nchi yoyote isipokuwa watawale kupitia katika sheria zao. Na ndio maana anasema naipiga Irani alafu naika utawala wachague wenyewe. Na ndio maana kafanikiwa Saudia, leo kuna mpira Saudia, leo kuna madisco Saudia leo, yani anatia vile vitu vyake vinavyopingana na sheria ya Mwenyezi Mungu.
Turudi hapo kwanza kwenye kufanikiwa. Uliongea hii kauli hata mwanzo kwamba kama wa zile state wale Waislamu watajitambua na kuamua waungane, watakuwa wakubwa sana na Marekani hatakuwa na nguvu juu yao. Lakini hapa hapa tunaona hii Jamhuri ya Kiislamu inapigwa, lakini Waislamu wenzake ndo kama wanatumika, yani ndo majirani sasa wa Marekani. Baadaye wewe majirani wa huyu Muislamu wenzao, wao ndo wamekuwa kama kinyume chake. Ili hapo nalo unalitazamaje? Tunaangalia Saudia, Qatar.
Unajua simulizi, Marekani ameisoma Qur'ani. Qur'ani inataka Waislamu washikamane wala wasifarikiane, na ikifika mahala wakifarikiana watapoteza nguvu zao na watapigwa kabisa. Ndicho kilichofanyika. Marekani amefanikiwa kuwa mlinzi wa Saudia, amefanikiwa kuwa mlinzi wa Dubai, amefanikiwa kuwa mlinzi wa Omani, wa Qatar, nchi zote zile kachukua yeye, alafu yeye ndo kawa mlinzi wa zile nchi. Sasa imefika mahala ukipigana na Marekani, hawa ambao maslahi yao yanatoka Marekani, japokuwa Marekani anawanyonya, wanakupiga vita wewe. Sasa Irani anachokifanya anawapiga wale wale wanafiki wale, kama nyinyi mmempa bezi za kunipiga mimi, sasa mimi napiga na nyinyi, napiga kwenye bezi zao. Anapiga wale ili kuwastua, amkeni, huyu mwenzenu anakuchongeni nyinyi, mpige kwake kupo salama. Sasa hawa nao hawajitambui kwa sababu walishapotea maskini, nguvu zote wanamtegemea Marekani, wa ulinzi wenyewe wanamtegemea nani? Marekani. Hawawezi kunyanyua tena mdomo. Sijui umenipata simulizi.
Nakupata.
Saudia kunyanyua mdomo ni ngumu kwa sababu mlinzi wake ni Marekani. Ulinzi wake umekuwa feki kwa sababu anamtegemea Marekani, japo kwa ni tajiri ana mafuta. Kwa hiyo sasa Irani anachofanya hawa anawazindua, anawachapa. Mnategemea mafuta, Humuzi anafunga, ipiti meli napiga. Sasa kile kitendo Irani anapigana vita vya akili sana. Hivi anataka kupiga kebo za intaneti dunia nzima. Kwa hiyo Marekani sasa kastuka, anarudi nyuma. Anaona mbona huyu nilichotarajia sio, anapata wapi hivi vitu? Ndio mimi nakwambia simulizi, amini usiamizi, Mrusi na Mchina anapeleka trayo mabomu yake.
Okay.
Kabisa ndani sasa Marekani sasa ile vita sio anaimaliza, anastopu kwa ajili ya kumchunguza ana nini, kwa sababu kwa nini ana nguvu?
Kwa nini ana
Iko ndicho kinachompa shida. Ndio maana ile vita sasa anaogopa kutoka moja kwa moja katika vita, anataka kama mataifa ya muombe, acha usifanye hivi, ninafanya nimemsamehe tu, lakini anataka kumchunguza kwamba kwa nini amekuwa na nguvu ya staili hiyo, ili anaweza kupiga. Na juzi kapiga bomu ambalo limevuka mpaka Uingereza yenyewe sijui kilomita ngapi, limewastua sana, kumbe huyu mpumbavu anaweza kupiga hata kwetu kule. Kwa hiyo hapa wamestuka, wanataka waimalize hii vita, lakini kwamba wanataka kuimaliza kuiambia dunia uchumi unafanyaje, unadondoka kwa sababu ya mafuta.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo shida iliyokuwepo, lakini Marekani na wanataka wawe super power katika dunia, na ndio maana wanapigana na mtu yote atakayetokea super power, na dini yote itakayojitokeza itakayojifanya super power, yeye atapigana nayo.
Watu hapo hapo tena wamekuwa na kauli tofauti, hasa hawa Waislamu wengine wanamuona yule Irani si Muislamu na hana ushirikiano na Waislamu wenzake kwa sababu ni Mshia na kuna maharifa ambao anawakataa, kuna maswahaba wa Mtume ambao yeye anawakataa. Kwa hiyo wanasema ni sawa akipigwa ili wale Saudia wale ndo wawe juu, kwa sababu wale ndo wana Uislamu wa kweli ambao ndo nyinyi ambao ndo Sunni.
Tuchukulie hivyo wanavyodai watu, bwana Simulizi, tuchukulie hivyo hivyo wanavyodai, madai yao sio ya kweli, tuchukulie hivyo hivyo. Wairani wakati wanaitwa Wafursi walishapigwa na Waroma.
Okay.
Sawa, Mungu anasimulia iko kisa ghulibat Rum, Waroma wameshindwa, lakini kipindi cha karibuni Waroma watashinda, na wakishinda ile vita waumini watafurahi.
Okay.
Umepasoma maeneo hapa?
Hapana.
Wakishinda vita Waroma, na wale Wafursi, siku hiyo waumini watainua mikono, watafurahi. Kwa nini? Kwa sababu waumini walikuwa na ugomvi mkubwa na Wafursi ambao hawataki kusikia Mungu wala kitabu cha Mungu. Sikiza vizuri simulizi ya maneno.
Ndiyo.
Waumini walikuwa na ugomvi na Wafursi wasiotaka kusikia Mungu wala kitabu cha Mungu. Lakini Waroma licha ya kupindisha maandiko walikuwa wanaamini kitabu Tupo pamoja?
cha Mungu. Tupo pamoja.
Wanaamini kitabu cha Mungu.
Maana Qur'an, Biblia,
Biblia, vitabu vya kale walikuwa wanaamini. Sawa?
Ndiyo.
Sasa kile kitendo cha kuamini vitabu vile, waumini tunapata furaha, hawa kama wanaamini, ipo siku wakifikishiwa ujumbe watachenji na kuja katika uumini wa kweli.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo sasa mazali wale Wafursi hawataki Mungu na wanapigana vita na Mungu wala kitabu cha Mungu. Waroma wakiwapiga wale Waislamu lazima wafanyeje sasa?
Ndiyo.
Ndo adui wa adui yako ni rafiki yako.
Sawa sawa.
Umeelewa Kiswahili hiki?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa? Mashia tunasema sio Waislamu.
Ndiyo.
Lakini Mashia watu wanavyosema sio Waislamu, japo mimi sikubaliani na hayo maneno.
Ndiyo.
Lakini Mashia wanaswali.
Ndiyo.
Mashia wanafata Qur'ani.
Ndiyo.
Marekani hafati Qur'ani. Hivi hapa aliyekuwa tunatakiwa tumsaidie nani?
Huyu Mshia.
Huyu huyu Mshia. Kwa nini? Kwa sababu anaonekana anafata Qur'ani na anakubali mtume japo na mambo yake na anakubali Mungu. Ina maana huyu kama anakosea kuna vitu vidogo ukimwelekeza atafanyaje? Atarudi. Lakini yule mpingaji mkubwa wa Uislamu.
Okay.
Simulizi upo Kwa hiyo tunatakiwa si tuungane na huyu Muirani kwa sababu yule haonyeshi kutaka hata Uislamu hata kidogo.
hapo nakuelewa.
Lakini huyu Muirani Muislamu huyu, hata kama mnasema na mambo yake, anatoa shahada, anaswali swala tano, unaona, hata kama ana mambo yake mengine. Lakini huyu sasa ndo kama kule wakishinda Waroma waumini watafurahi. Kwa sisi tunamuunga mkono Muirani. Kwa nini? Kwa sababu anashikamana na Qur'ani, ana Muislamu, unaona bwana, anafanya mambo fulani. Lakini yule Marekani yeye ana chuki na nini? Na Uislamu. Kwa nini tumchukie yule? Tumchukie huyu kidogo anaonekana na imani, tumpende yule anayechukia Uislamu.
Okay.
Ndo adui wa adui yako ni rafiki yako.
Sawa, tuangalie na kitu kingine cha Israeli ambalo tangu mwanzo tunalisoma tunajua kwamba ni taifa la Mungu. Je, sasa tuseme Mungu alituletea mtihani, taifa lake ndio liwe adhabu kwa watu wengine, kwa sababu ni watu wengi sana wanaumia kwa sababu tu ya Israeli mwenyewe. Israeli anatumika sana kupiga piga watu, ambalo tunasema ndio taifa la Mungu.
Israeli manake ni mataifa 12 ya wana wa Israeli ambayo yametokana na Yakobo.
Ndiyo.
Isra mwendo, laili usiku. Alipokuwa anatembea usiku akaitwa Israeli. Mataifa 12 yale ni ya wana wa Israeli. Sijui umenielewa. Hili ndio taifa ambalo Mungu alilichagua. Kipindi hiko hata watu ibada walikuwa wanaangalia wapi?
Jerusalem.
Jerusalem. Hata Mtume Muhammad aliwahi kuangalia Jerusalem katika ibada. Lakini mwisho wa siku Mungu akabadilisha kibla, akasema sasa hivi tizameni wapi? Maka. Watu wakahoji kwa nini? Mungu akasema mashariki, magharibi, kaskazini zote za kwake. Kwa hiyo anapoamua tuelekee huku sawa tu, hakuna tena habari ya kufanyaje ya kuuliza uliza. Lakini mimi nina wasiwasi na wale Waisraeli walioko sasa. Wale ni machotara tu wa Kiyahudi, kwamba hawa ndio Waisraeli wale waliokuwa na wakati wa Musa, wakati wa Yesu. Lakini wale mbona walikuwa wameshikamana kidogo na kitabu, lakini hao hawataki kitabu, hawamtaki Yesu wala hawataki habari ya Mungu. Kwa maana ni kizazi ambacho kilichokuja kikafanyaje sasa? Kikaharibika ndani yake. Kwa sababu kimeharibika sasa, unajua Mungu bwana, sijui tumzungumzie vipi. Anaweza kuwaacha tu, lakini asiokuwa anawaacha wale wana adhabu kubwa inakuja mwishoni, hiyo yake ataposhuka Nabii Isa alayhi salamu ama Yesu, vitatokea vipigo pale simulizi. Mwisraeli Myahudi yule atakuja kujificha katika mjiti, ule mjiti utatamka maneno, ewe muumini njoo, Myahudi huyu hapa, huyu anakuja anamuua pale, watapigwa wale simulizi, ile hekalu litabomoshwa bomoshwa kama Yesu alivyosema. Kwa hiyo sio kwamba Mungu katupa adhabu. Mungu ana mitihani yake katika dunia ya kutufanya siku tuangalia tunatii vipi na sisi tunapambana vipi katika uovu. Mungu ashindwi simulizi ya kukufanya kuwa unafanya ibada kila siku, lakini amekupa mtihani kakuachia huru, chagua mwenyewe unapotaka kwenda, alafu utakapochagua Mungu ndo atakapokupeleka. Kwa kile lile taifa lile ni taifa ambalo tukisoma Yoshua 7:12 wana wa Israeli wamelaniwa.
Wengi sana, lakini sio kile kizazi cha mitume, ni kizazi kilichokuja nyuma ambacho sasa kilipinga kabisa kile kizazi kilichokuja. Lakini wana Israeli wamegawanyika, wapo wema, wapo na wabaya. Tunaudili nao sasa, hawa ni wabaya, wale wema tayari washafanyaje? Washaondoka zao, hawa ni wabaya. Ndio maana hawa watapata misukosuko mpaka siku ya Kiyama. Lakini Mungu kawajalia akili, alafu wana ramani na wadanganya wale. Ramani ile inaonyesha Misri kwao, Saudia kwao, na kwa hiyo wakipigana wanaiba pap, wanachukua pa kwetu mpaka mto Naili kule, wanadanganyika hivyo. Wakati ardhi Mungu anawarithisha waja wake wema, wowote ndio wanatakiwa kulisi ardhi. Kwa hiyo sio adhabu bwana Simulizi, ile wale wamepewa jambo hilo kwa ujeuri wao. Kwani leo Trump anavyopiga watu, kuua watu, kwani Mungu ile anatoa adhabu? Si yule jeuri tuna Mungu anampa, anamhesabia siku atakuja kumkamata bila wasiwasi wote.
Okay. Sawa, sasa tumalize na hili hapa la kuhusiana na kuogopa Uislamu au Islamophobia, kwamba kuna wengine wanamtazamo kwamba kwa sababu doctrine ya Kiislamu inafundisha kwamba hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu na wanaostahili kuirithi ni waja wema ambao kwa kifupi ni Waislamu. Alafu muda huo huo tunaamini kwamba kuna mafundisho ya Kiislamu yanayofundisha kwamba hii dunia yote inatakiwa Uislamu ndio utawale. Kwa hiyo Marekani anajiwahi mapema kuja kupiga huku upande kwa Waislamu ili wasipate nguvu ya kufikisha dini yao dunia yote wewe Waislamu.
Sasa haiwezekani. Wewe unapopiga pale unajisumbua. Ahadi ya Mungu lazima itimie ile aliyoisema. Kwa hiyo wale wafanye watakofanya, wao wanafanya kama kushindana na Mungu, wanaenda against na Mwenyezi Mungu, lakini hawatoweza kufikia wanachotaka, kwa sababu ahadi ya Mungu lazima itimie. Aliposema kwamba Uislamu utatawala, utatawala, na aliposema kwamba Uislamu utakuja juu, utakuja juu, na wale Wayahudi pale watapigwa, watapigwa, tunasubiria siku tu ya kupigwa. Kwa hiyo yeye anajidanganya. Unajua yeye aliposikia kwamba Masihi Dajjali hawezi kuingia Maka, unajua sasa hivi kashatengeneza chumba ambacho Masihi Dajjali akija eti atamtupia kule kule Maka. Sasa wewe unamuona huyu ana akili nzuri Yahudi.
Kuna chumba Maka kimetengenezwa.
Wanasema kule sijui sehemu gani pale Maka, lakini wanasema Israeli katengeneza. Unajua Maka yenyewe sasa hivi ishakuwa chini ya Marekani. Wanasema akimkamata huyo Masihi Dajjali atamweka kule kule, atampeleka kule, asipofika yeye atashindana na Mungu, atakwenda.
Ina maana hii habari ya kwamba Marekani anawasaidia Saudi Arabia anakaa karibu nao ni kwamba sasa ameanza kuingia mpaka sehemu takatifu.
Anaanza kuingia, na unaona sasa hivi kule Saudi Arabia tayari kuna yule mfalme alioingia sasa hivi, si umeona vituko vyake? Wasanii wote wapo kule, mambo machafu machafu yashaanza kuingia, mpira kauingiza, si umeona? Kwa hiyo inabomoka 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 inabomoka, na Marekani ndio anafanikiwa kuibomoa ile. Kwa hiyo kuna vitu vibaya sana vinavyoendelea, na ndio maana kuna kipindi Osama alisema Maka inatakiwa ipigwe ile Saudi Arabia ile, yaani tuweke ufalme Uislamu utambae pale. Lakini sasa hivi Marekani ameshafanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya kile anachokitaka, na Waislamu wenyewe wamelala sasa hivi, hakuna mtu anaweza tena kuinuka tena, tunasubiri nusura ya Mwenyezi Mungu itakavyokuja. Kwa hiyo kwamba ni kweli kwamba wanafanya hivyo vitu na wanajaribu kupigana na Uislamu usitawale, kwamba usitawale kabisa Uislamu, lakini jambo ambalo hawalotiliweza, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu, Uislamu utatawala. Na Uislamu sio mbaya, Uislamu ni unyenyekevu bwana. Yaani mkiuza Uislamu mtu anaona kama jina baya. Uislamu ni kukubali sheria za Mungu, kufanya kile anachotaka Mungu na kuacha kile anachokataza Mungu.
Sawa, tumalizane na ile hapa. Walifanikiwa kumuua yule kiongozi wa Irani kiurahisi sana, kiasi kwamba kuna watu wanasema ndani ya hawa watu ambao ni Waislamu kuna kuwaga kama kuna usaliti wa kirahisi. Watu wengine wanasema, wanaita hivi Waislamu ni wanafiki, au wengine wanasema ni wasaliti wakipewa mkate, kwa sababu kitendo cha Marekani na Israeli kufanikiwa kuoa wale viongozi wa nje ni kwamba wasaliti wapo ndani mle mle. Ndio maana hiki kitu watu wamekuwa kikijadili sana kwamba watu wanakuwa ni Waislamu lakini wanafiki humo humo ndani kwa ndani.
Uislamu wapo wanafiki, mnafiki hawi sio Muislamu. Muislamu ndio anakuwa mnafiki. Yaani ili uwe mnafiki sharti uwe katika dini ndio unakuwa mnafiki. Lakini mimi nikwambie kitu simulizi kishike hiki. Mimi siamini kama yule bwana kafa. Kwa sababu mimi nakumbuka hii zaidi ya mara tano anatangaza yule mtu kafa alafu yupo.
Okay.
Lakini chote cha kujifunza, ushaona wanazika?
Mpaka leo bado tumeona tu watu wamekusanyika kama viwanja kama wanazika, lakini hatujaelewa imeishaje.
Basi mimi nadhani kwamba ni mbinu moja mbaya sana itakayotumika. Siamini sana kwamba yule mtu amefariki. Siamini sana kabisa. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa Uislamu huwezi kumweka mtu siku 60.
Kweli.
Muislamu akifa tu anazikwa mara moja. Kwa hiyo hapa kuna mchezo fulani unachezwa. Hata kuna kipindi walisemaga wamekufa wale maaskari wangapi sijui vyo, lakini baadaye si walijitokeza kwamba wako hai, na mimi naamini mchezo, kuna mchezo unachezwa tu.
Sawa ustazi bwana, tumekuwa na kipindi kizuri sana, nafikiri tumalize tu, kama na la kuongea tumalize.
Usiache kusubscribe channel yako kuendelea kula vitu vitamu.
Asante.